Na upanuzi wa barabara kuu ya Kenol-Marua unaendelea huku manufaa yake kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya yakizidi kuonekana, kutoka kwa kuimarika kwa biashara hadi kurahisisha shughuli za uchukuzi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Clement Masombo, tayari asilimia 93 ya ujenzi imekamilika.
Ujenzi wa barabara kuu ya Kenol hadi Marua, kaunti ya Nyeri, ambayo ni moja kati ya miradi mikuu inayoendeshwa na serikali kuu, unakaribia kukamilika, huku asilimia 93 ya ujenzi huo ikiwa tayari imekamilika. Barabara hiyo ambayo wakati mmoja ilikuwa nyembamba kuliko kiwango cha kawaida, sasa imepanuliwa na kuwa barabara kuu ambayo upanuzi wake umechangia kuimarika kwa biashara na manufaa kwa wakazi wa eneo nzima la Mlima Kenya. Wafanyabiashara waliokuwa wanaendesha biashara zao kwenye vibanda vidogo vidogo sasa wanajivunia kufungua maduka makubwa, huku biashara zao zikizidi kunawiri kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wateja.
So upanuzi wa hii barabara kutoka Kenol-Marua Road imekuwa yani ya kutusaidia sana, manake wakati ule tulikuwa pale juu sana, hatungekuwa na watalii wengi ama like customers wengi kama nyinyi venye mmetutembelea. Ilikuwa kama a little bit tricky kuingia mahali tulikuwa, manake ilikuwa ni kando sana.
Kwa hii ndio college inajengwa, imetusaidia juu hata hii kwa hii town imekuwa safi, tumekuwa na lami, mbeleni tulikuwa matope tupu, na pia tumejengewa soko, isipokuwa hiyo soko ni kidogo sana, hatuwezi toshea sisi wote.
Kando na biashara kuimarika, washikadau katika sekta ya uchukuzi pia wanasema kuwa kupanuliwa kwa barabara hiyo kumesababisha viwango vya ajali za barabarani kupungua kwa asilimia 60.
Part of the consultant's responsibility has also been doing road safety enhancements, trainings, and also having talks with the motorists around. And we've noted a significant reduction in the number of traffic accidents, almost up to 50%, comparing from 2021 when the project began to date.
Wanaosimamia mradi huo wanasema kwamba kilichosalia sasa ni kutatuliwa kwa maeneo yaliyoachwa nyuma kutokana na zogo la kulipa fidia.
Currently, the project is at 93%, with the major sections already complete from Sagana to kilometer 65, just off Kangosho, has already been handed over to the employer and open to the public.
And especially the drainage. So we are happy with the compensation process. We have seen the businesses that are coming up along the road and also the lifestyle of the people who have been paid has changed. They have good living houses, they have done some shops, and they are saying they are starting bigger businesses after they plan themselves. Thank you.
Clement Masombo, KTN.
Bila shaka kutoka eneo la Kenol-Marua, nataka nipate pumziko.